Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Mimi sioni ubaya wote wa mimi kuongea naye kwa sababu alikuwa ananiuliza maswali na mimi nilikuwa namjibu.
Ulikuwa unaongea nini na babangu? Unajua mimi sipendi mambo ya kijinga. Sasa unaongea ongea naye wewe umeamini vipi ni babangu? Sikiliza wewe mwanamke, mimi nitakuja kukuumiza na kuambia kabisa wewe. Mimi sipendi mambo ya kijinga jinga. Kwa hiyo umefika ulipofika hapo umeishia hapo sebuleni.
Nimeishia tu pale pale varandani.
Uliingia chumbani?
Hapana.
Uliingia chumbani?
Sijaingia chumbani.
Sikiliza wewe mwanamke, mimi sitaki mambo ya kijinga jinga sana. Nishakwambia hapo usije mpaka siku nitakapokuambia mwenyewe uje. Wewe kuja kuja wewe bila ruksa za wewe vipi wewe? Ondoka. Usije hapa bila ruksa yangu, nakwambia kabisa. Nani nakwambia kabisa ukikanyaga hapa bila ruksa yangu, mimi nitakachokufanya wewe utakuja kusahau.
Wewe, mwache mtoto wangu. Mwache mwanangu.
Tulia, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo.
Mwanangu. Mwache mwanangu. Mwache mwanangu. Wewe unafanya nini mwanangu?
Wewe.
Wewe. Wewe kama mwache. Mwache mwanangu. Mwache.
Tulia. Tulia. Naondoka na huyu mwanao. Mtakapomleta mwanangu kwa haraka ndio mtakapompata.
Leo unaonekana kama hauko sawa. What's wrong with you?
Nimeacha. For 2 weeks sasa hivi sina mawasiliano mazuri na mpenzi wangu. Alafu hapokei simu. Na hata kama akipokea nayo inakuwa ni tatizo. Nimewasiliana naye jana. Lakini kitu ambacho nilikisikia na kukitegemea sicho nilichokipata. Amenifokea na kuniambia hataki nikanyage kwake. Na ni kitu ambacho kimenishangaza na hakijawahi kutokea.
Lucy, let me help you something. Kwa sababu Harrison ni rafiki wa karibu sana na Kadudu. So acha nimpigie Harrison tujue what's wrong with him.
Vipi?
Hebu niache huko. Wewe ndio ulikuwa unataka lakini jeba.
Nani amekufunga sasa?
Hebu fungua huko.
Subiri basi kwanza utaumia sasa.
Ufungue haraka haraka. Jeba. Jeba, Jeba. Unaona ulichokuwa unakitafuta ndio hiki umekipata? Umeona sasa? Yaani wewe unataka kuleta shida humu ndani wewe? Ndio unataka hivi Jeba? Jeba una nini wewe? Eh? Nisikilize Jeba, na mhitaji mwanangu arudi humu ndani.
Harrison.
Sasa. Oi. Nipo na shemeji hapa.
Nani unayemwongelea? Unamwongelea Lucy?
Shemeji yangu huyu kaja mida ya mida hii. Amekuja hapa analalamika, anasema kwamba wewe anakupigia simu zake, amini anakupigia simu zako haupokei.
Sikiliza bro. Kwanza sasa mimi sitaki kujihusisha kimapenzi na msichana yoyote yule. Ni kweli kabisa nimekataa asinipigie simu, nimekataa asije kwangu. Sitaki kwangu afike mtu yoyote yule. Sio dem mtu yoyote yule sitaki afike kwangu.
Karibu.
Asante, nilikuwa nina shida yangu, nilikuwa naomba unisaidie. Maana nimesikia sifa zako nyingi sana, unawasaidia watu matatizo yao na kesi.
Una tatizo gani?
Nimepotelewa na mtoto wa kakaangu.
Mtoto alipotea katika mazingira gani?
Alikuwa nje anacheza, palikuwa na mlinzi. Lakini mlinzi alishachukuliwa na polisi na amefanyiwa mahojiano. Imejulikana mlinzi hajui chochote kabisa.
Mwenyezi Mungu amekujalia kila aina ya sifa. Alafu Kadudu sio mwanamke mmoja tu. Unajua wewe Kadudu ni mwanangu. Kadudu sisi tunafanya vitu vingi. Tushaenda sehemu mbali mbali. Kila tunapofika tu. Nikimwambia ba brother yule mimi nimemuelewa yani. Kadudu akimwangalia tu hivi. Yaani kama kamuita, dem mwenye anakuja. Mimi kwa sababu da mwanangu nachuna. Tukienda sehemu hivyo hivyo mademu wote wanachukua yeye. Yaani mpaka mimi naumiaga. Yaani ningekuwa na nguvu mshikaji mimi tungeshapigana sana sema kwa sababu jamaa nguvu anapawa. Yaani yeye achagi kitu kiufupi.
Zoa zoa, anazoa. Sasa na wewe shemeji umeingia katika ule mkumbo. Mimi nakushauri shemeji, binafsi sitaki nikupoteze.
Sema mtoto yuko wapi?
Kaka, mimi sijui.
Sio kaka yako mimi. Sema mtoto yuko wapi? Unakaa hapa?
Mimi sijui, ningekuwa najua ningeshasema.
Sema mtoto yuko wapi bana? Acha kupoteza muda.
Mimi sijui chochote.
Oya. Mtoto yuko wapi? Oya, mtoto yuko wapi?
Sijui.
Sema mtoto yuko wapi?